Yauliza kwenye zaka za fitri, ametoa zaka kumpa mtu, lakini baadaye ikabainika kwamba ule alompa ilikuwa hafai kupewa zaka, na hata zaka za kawaida. Mimi narudia jibu lile lile, kwenye zaka tumewekewa kuna mtu aitwa walamilina alaiha. Huyu kwamba yeye anajua, na huyu akikosea jukumu lake si lako, wewe umeambiwa mpaka umlipe. Kwa hiyo akikosea kosa la nani? Ha? Lake yeye. Sasa wewe umempa mtu kujua huyu maskini, kumbe si maskini, huyu ni mgeni, kumbe si mgeni. Mathalan, kuna watu huitwa kwa lugha yetu huitwa masharifu. Uwewe wakubali huwakubali, lakini kuna watu waitwa masharifu. Wakubali na kutoka kuwakubali, shauri yako, si lazima. Kwani wewe ukinena kabila fulani hakuna, shauri yako, nena hakuna, shauri yako. Yani makabila yote Mungu ameweza kuyabakisha yaweko, ila masharifu tu Mungu ndo ameshindwa. Sadala, mbona ni hasidi wewe? Kisha wakiwa hudai ni warongo, si uwatie wao na Mungu wao. We muhimu we kama humo usijitie, lakini wao wamedai sisi masharifu, wawate. Hakunena na wewe pia ni sharifu. Akikwambia mwambie ah, mimi sitaki. Lakini mtu amenena sisi, kama mtu kunena sisi Waarabu, mimi sitaki, basi hakukwambia wewe Mwarabu, zita hizo nzani tuko sasa. Hawa ni watu hawafai zaka, we ukampa hujui kama huyu ni mtu hafai, na miskini wao zaka hawapewi, na hiyo khumusi iliyokuweko hakuna, na matajiri wa kuangalia kuwapa sadaka hawako. Hula dharubu miskini. Wallahi kuna watu miskini maskini na hawa ni ahli bait Rasulillahi, hawana khumusi, hawapewi zaka, na wale matajiri hawataki kuangalia. Lakini inshallah walichokipata ni kikubwa kuliko hicho. Sasa wewe umekwenda kumpa mtu ukaona ni Muislamu, mashallah, kama siku hizi wako wengi huvaa mashuga si Waislamu ili wapate hiyo hagalla. Sasa wewe ukampa hagalla, kumbe amevaa shuga, tunaye si Muislamu. Haifai kumpa zaka sio kwa Muislamu. Ukimpa ile zaka haisabiwi, ni kama huyatoa, ni kama hujatoa. Mimi husema hivi, kwenye sadaka wewe usiwe na haja kuhakikisha kweli huyu wafaa wafai, mpe yoyote. Lakini kwenye zaka kuwa makini, kwenye zaka tuwe makini. Kwa hiyo ukiwa umetoa ukampa mtu, sasa swala uliza, ukajua kwamba huyu sie hafai kupewa, je, wafaa kwenda kiwaziko? Nenda mwambie bwana, samahani, hiyo zaka ilikuwa mmetoa zaka za fitri na wewe hufai kupewa zaka za fitri, nipe mwenyewe. Mambo ikiwa ameshazitumia, mwambie hizi hapa tumboni. Hehe, utazitoa hiye sasa. Umefahamu ha? Naam. Ama ulikuwa umemwambia bwana, mimi nakupa, ikiwa wastahiki sawa, ikiwa hustahiki utaniregeshea, ikiwa hastahiki ni lazima kuregeshea dhima. Sasa suala ni hili, mtu imeingiliwa na zaka za fitri siku ile ya Idi hana, mpaka asubuhi hana, mpaka dhuhuri hana, mpaka magharibi siku ya pili hana, maana magharibi amepata, kwisha kwisha, yani ameshasamehewa. Tumefahamu eh? Naam. Una watoto wawili, moja msichana, moja mvulana. Ule msichana ameolewa, ameapa na hana tena mwenye kumwangalia, itakulazimu, sio ndio sema hivyo? Itakulazimu mtolee, haikulazimu? Kufaa yafaa. Hana nazenge mume muoe kinguvu, aona enda katukwe kuni azanye. Kukulazimu haikulazimu, kufaa yafaa. Si ameolewa sasa, ameatwa, basi enda kazenge mume mwingine amuoe, pata kumtolea zaka. Wewe mzazi haikulazimu mtolee zaka, wataka mtolee, haina neno. Tumefahamu ha? Mvulana kishakubalighi, ile ikiwa bado yuko kwenye taa yako ya kukusikiliza, mathalan yuasoma, yuamsomesha, yuko university, sasa alikuwa atakatoa senti za zaka.
Lakini ikiwa yafanya kazi lakini kibarua chake ni hicho, mara pata mara kosa, haikulazimu mtolee. Umefahamu? Naam. Sasa kwa Muislamu hatolewi zaka. Zaka ni za Muislamu tu, aso kwa Muislamu hatolewi zaka. Umtolee zaka aso kwa Muislamu hana zaka. Kwanza mfanyikazi, mimi nakwambia si kila mfanyikazi ni lazima umtolee zaka. Ni mfanyikazi ambaye kwamba hana mshahara wake nini tena, kula kwenyewe wakati gani? Ramadhani. Lao alikuja akamtumikia mke wako mpaka Shabani, akwambia ah, Ramadhani ndo zangu funga kwetu, atatolewa kwao. Mwaka mzima amemtumikia kwako, ila Ramadhani tu ameenda ile Ramadhani peke yake ndo ule atumikiwa Ramadhani ndo juu lake zaka. Tuko? Naam, umefahamu mzee? Naam.